Na viongozi wa humu nchini waliweka tofauti zao kando na kujumuika pamoja asubuhi ya leo katika maombi ya taifa ambayo yanagonga mwaka wake wa 11 tangu kuanzishwa. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake walihimiza umuhimu wa maombi hasa katika kukabiliana na changamoto za kila aina hapa nchini ikiwemo usalama, uwiano, umoja na utangamano. Mohamed Mahmoud alihudhuria staftahi hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni staftahi ya kwanza chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta ya kuombea taifa, hasa kufuatia yale ambayo Kenya imeyapitia kabla na baada ya uchaguzi. Baadhi ya viongozi kutoka bunge, Senate na magavana waliongoza maombi maalum, huku wageni kutoka mataifa ya nje wakiwa pamoja na Wakenya katika maombi hayo. Rais Uhuru Kenyatta akawa mstari wa mbele kuwataka viongozi wa siasa wasitumie kigezo cha matatizo yanayokumba shughuli ya utekelezaji katiba kuwalenga mahasimu wao katika siasa.
I call upon all Kenyans to pray for all leaders to embrace the spirit of constructive dialogue and a genuine commitment to selflessly seek solutions to the challenges involved in implementing our new constitutional order.
Naibu Rais William Ruto aliwafurahisha wageni waliohudhuria mkutano huo akiwataka Wakenya wachukulie shughuli ya kuliombea taifa hili kwa dhati.
Prayer is not a ritual. It's not tradition. It's not formality. Prayer is serious business.
Staftahi ya maombi kwa taifa ni maombi ambayo Kenya ilibuni kutoka kwa taifa la Marekani, huku taifa hilo likiwa kielelezo kwa mataifa mbalimbali barani Afrika kuombea wananchi na serikali zao. Ni staftahi iliyowaleta pamoja viongozi mbalimbali bila kuzingatia misingi yao ya kisiasa, hafla inayotarajiwa kuwaunganisha Wakenya kila mwaka na kutangamana kwa amani. Mohamed Mahmoud, KTN leo katika hoteli ya Safari Park, Nairobi.